VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi? Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV. Na kama unavyoona tumeshapiga story na watu wengi wengi. Sasa hii ni time ya kupiga story na mama mtoto, mama mwenyewe wa mtoto wake ambaye leo alioa na ilikuwa ni siku ya yeye na mke wake kutoka nje. Eh bwana, ni time ya sasa kuongea na mama mtoto. Ni time ya sasa kuongea na naenda kuongea naye tuweze kutuambia kile alichonacho kwa ajili ya mtoto wake bwana. Unajua baraka wanasemaga baraka zinatokaga kwa mama. Sasa niko na mama mwenyewe atatuambia, je, mtoto wake kuoa kwake alijisikiaje, vitu kama na hivyo. Cha kufanya ni kubaki nasi, unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Mimi ni The Blue Boy, nyuma ya kamera niko na director Say. Mama, shikamoo kwanza.
Maraba.
Mambo mengine yanaendeleaje kwanza?
Mambo mengine ni mazuri, salama, tuko vizuri. Ndio.
Ya jioni ya leo kwanza umejisikiaje?
Jioni ya leo nimejisikia furaha sana, sana kabisa. Kwa sherehe yenyewe ilipita hapa nimeshukuru sana kwa sababu maandalizi yalikuwa vizuri na sherehe imepita vizuri. Kwa hiyo nina furaha sana sana kwa sherehe ilivyoanza na amani na imemalizika kwa amani. Ndio.
Sherehe ilikuwa ya kikubwa sana na watu wamekula, wamekunywa. Unaweza ukatuambia huyu ni mwelekazi wa ngapi, kwa maana mambo yamekuwa makubwa zaidi?
Huyu hapa ni mwelekazi wangu wa kwanza. Na huyu mtoto wangu, mimi nina watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Na huyu wa kiume ndo mke wake wa kwanza. Kwa hiyo sherehe ya leo ilikuwa ni kubwa, yani nilikuwa naisubiria kwa hamu. Na Mungu kweli amesaidia, imepita vizuri sana mpaka roho yangu kabisa nasikia nina furaha sana. Haya.
Kuna wale ambao wanasema huko mtaani kuwa mtoto wako alikuwa hajafikia kuoa, amekurupuka tu, na kipi cha kuambia?
Mtoto wangu hajakurupuka. Mtoto wangu aliniambia, mama, nina mchumba. Nikamwambia baba, subiria tufanye maandalizi ili umchukue huyo mchumba wako. Lakini mtoto aliona kama vile tuko kama wenye tuli sita sita, akaenda kuripua mwanamke wake. Lakini ile kidogo yenyewe tulikusanisha sisi familia tukaichukua tukapeleka kwao na mtoto wa kike. Kweli na wenyewe wakatusikiliza, tukawa tumeelewana. Na leo ndio ilikuwa sherehe, tulikuwa pamoja na wakwao na mtoto wa kike. Kwa hiyo sherehe yetu sisi wote imepita kwa furaha sana. Haya.
Yaani hakuna deni kabisa.
Deni ipo, tulioa sehemu lakini bado tunadaiwa.
Wale wote ambao waliweza kuunga mkono wakaweza kukupa michango yao, na kipi cha kuambia?
Yaani wote walioniunga mkono na wote waliotoa mazawadi yao nawashukuru sana. Kuanza upande wa kwao mtoto wa kike, wa ndugu zake na yeye Faraja, wa kwao wa ndugu zangu mimi, wajomba mtu, marafiki zake, wanafunzi wengine wote, majirani wote kwa jumla nimesema shukurani sana kwa wote. Kwa kuwa mtoto wangu aliweza kuwa na kichwa kizuri na tumefanikisha kweli, zawadi zilikuwa nyingi nyingi za kutosha. Haya, kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Haya.
Hapa kuna shuka moja kati ya shuka ambayo ilitamba sana, walikuwa wanasema kuwa ni milioni mbili, milioni 2 imetoka Marekani kwenyewe. Hii na ukweli mama ilikuwa tu ni ile tunogeshe sherehe?
Ni kweli hiyo shuka imetoka Marekani. Tena hiyo shuka ilinunuliwa 500,000. Ambayo mama yake wa mtoto wa kike, wa mtoto wa kiume ndo alinunua, mama yake mdogo. Kwa ndio hivyo ilikuwa shuka kabisa nzuri sana. Kwa hiyo vyote zawadi zote zilikuwa ni nzuri. Hata kwao na mtoto wa kike nako kulitoka vitu vingi ambao tulishukuru na sisi wasongane. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa kupokea hivyo vitu vyote kwa jumla.
Kwa ulivyomuona tu mwelekazi, kwanza ulivutiwa naye ama uliona kama kijana wako kajiboronga?
Hapana, mwelekazi wangu nilivutiwa naye, nampenda sana, yani kwa vyovyote vile nampenda sana na nitazidi kumpenda. Ndio.
Utampenda na utazidi kumpenda.
Ndio, na nitazidi kumpenda, ninampenda na nitazidi kumpenda. Ndio.
Huko nje wanasema sema kuwa hawataendelea. Wanasema sema kuwa sijui wamefanya hichi kitu lakini hawatokaa sana, wataweza kuachana. Wewe unaamini kwenye hili ama una chochote cha kuongezea wewe kama mama?
Hapana, waweze achana. Mimi mama yao niko kama vile mshauri wao. Najua wanapendana, hawajaoana kwa kutumwa, walipendana. Na kama walipendana najua wataishi. Na sisi wa mama zao wazazi wao tuko pamoja nao na kwa na washauri. Tunajua tu wataendelea na najua wataendelea.
Sherehe ya leo kwa hesabu za haraka haraka, wewe kama mama yetu unaweza ukatuambia kuwa imegharimu kitu cha shilingi ngapi?
Sherehe ya leo nimegharimu 1,000,000.
Ndio nimegharimu na watu wote walienda wanarizika. Pamoja na mapungufu hayakosagi, kwa hiyo naomba wale wenyewe walienda hawakurizika wanisamee. Juu wote warizikagi. Haya.
Sherehe ya leo imegharimu kitu cha milioni 1.
Sherehe ya leo nimegharimu kitu cha milioni 1. Ndio
Pamoja na ile michango michango tu kuchangia kaenea milioni 1.
Michango hapana, michango ilikuwa kwa yani chakula tu kiligharimu milioni 1. Michango mingine ilikuwa ni zingine hela zingine zetu tulinunulia mwelekazi wetu na watoto wetu kwa kuwa tunawapenda. Ndio.
Na we kama mama mtoto, tukiachana na hiyo kugharamia nini, ni kitu gani kikubwa ambacho ulimzawadia mtoto wako kumwambia umeanza familia yako, chukua hiki kama kikusaidie?
Mtoto wangu cha kwanza niliwapatia mavazi, nikawapatia shuka na kuna kiasi cha hela ambacho nawachungia chenye wataanza nacho maisha. Ndio, ili na wenyewe waanze maisha yao.
Kwa hesabu za haraka haraka, mwelekazi wako alivyokuwa amewaka pale, alipendeza sana, alitumia kama kiasi gani hivi kupendeza vile ambavyo alikuwa amependeza?
Mwelekazi wangu alipendeza kwa gharama ya 700,000. Ndio yenyewe iligharimu kabisa mavazi yake, makeup, nywele, viatu 700,000.
700,000. Nimependa sana mama. Moja kati ya sherehe ambazo hazijawahi kufanyika hapa, basi tuseme ni
Yaani kwa sherehe zenyewe hazijawahi kufanyika hapa. Tuseme hii sherehe yangu naona ni ya kwanza kambini. Ndio.
Ni ya kwanza kambini kabisa.
Ni ya kwanza.
Nimependa sana mama.
Asante sana.
Na nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Ewane mtazamaji wetu wa VibrationTV, kama ulivyoona hapa nilikuwa na mama. Nilikuwa na mama, nimeongea naye mambo mengi tu, kaniambia vitu vingi. Pia kaniambia kuwa mwelekazi wake kupendeza, kuwaka, katumia kitu cha 700,000. Ndio mama mwenyewe katuambia. Pia akasema kuwa chakula tu ni milioni 1. Mama akasema kuwa anampenda mwelekazi wake 100%, alifanya tu kumuona na akasema kuwa mtoto wangu hajakosea. Nyuma ya kamera niko na director Say, mimi niite Blue Boy. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Mimi sina la ziada, niweze kuambia bye.
VibrationTV, burudani masikioni pako.